Yes, mara baada ya Tanzania kuandika historia mpya ya kupeleka timu mbili katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mambo yamekuwa ni mengi. Ni Simba na Yanga ambao wao ndio wawakilishi pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati wanaowakilisha ukanda huo katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni historia ambayo ni historia ya kipekee sana ambayo imewekwa na vilabu hivi vyote viwili, nikimaanisha Simba na Yanga, lakini mjadala kwa Tanzania bado umebaki ni pale pale ambapo kila timu inajaribu kuvutia upande wake kwamba yenyewe ndio chanzo mama cha kuweka rekodi, ambapo Simba wao wanaamini katika mafanikio haya yote wao ndo wa kwanza katika kuitengeneza historia hii ambayo imewekwa, lakini Young Africans wao wanaamini ni miongoni mwa timu ambazo zimeweka historia hiyo, kwa sababu wanaamini msimu uliopita 2022 2023 wao ilikuwa ni timu pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati iliyowakilisha katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho na kucheza hatua ya fainali. Hayo yote mimi naye Samuel Mara atakuja kujibia hapa namna gani ambavyo yeye anatazama kwa mtazamo wake. Huyu ni mwandishi wa habari za michezo, lakini vile vile kitaaluma ni kocha na mwandishi wa habari kama nilivyokuambia. Naye atusaidie kudadavua kidogo kitu gani ambacho yeye anakitazama kwa Simba na Yanga kuiandikia Tanzania story na rekodi mpya. Maana mwenyekiti, kwanza mambo yanasemaje?
Ah, mambo fresh.
Bana, sijakutambulisha cheo chako kingine, ni mwenyekiti wa chama cha soka manispaa ya Tabora. Tuendelee bana, Simba na Yanga tayari robo fainali. Historia mpya inaandikwa na Tanzania ikiwa ni taifa pekee ambalo limepeleka timu mbili hatua ya robo fainali, kitu ambacho tumeshakizoea kikifanywa na timu za kutoka kaskazini mwa Afrika kule Misri, Morocco, Algeria na Tunisia, lakini sasa hivi tunavyozungumza ni Afrika Mashariki, Tanzania. Nini kilichopo nyuma ya haya mafanikio kwa miaka hivi karibuni?
Yeah, kuna mambo kama matatu ambayo yako nyuma ya pazia kwenye hayo. Jambo la kwanza ni investment kubwa ambazo zimefanywa na timu hizi mbili. Kwa upande wa Simba kuna Mohamed Dewji amewekeza pale, lakini pia upande wa Yanga amewekeza GSM. Jambo la tatu ni watu wenyewe wa mpira. Mpira unatakiwa kuwa na watu wa mpira, watu wa boli wanasema hivyo. Ukijaribu kuangalia upande wa Simba wameingia robo finali mara tano sasa. Jaribu kufuatilia ma CEO wamepita pale, amepita pale Barbara Gonzalez, amepita pale Senzo Mbatha-Mazingisa, amepita pale Magori, lakini pia kwa sasa hivi yuko mtu pia wa boli ambaye anasaidia kwa maana ya Kajula. Njoo kwa upande wa Yanga. Yanga amepita baada ya transformation, amepita Mbatha Senzo, lakini pia amepita sasa hivi Martinez. Ni mtu wa mpira, ni mtu wa mpira. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni professionalism. Unapozungumzia professionalism, nafikiri watu wananielewa vizuri. Of course ni jambo pana. Professionalism maana yake ni nani afanye nini katika wakati sahihi. Kama ulifuatilia mpira wa juzi wa mwisho wa Simba, nilikuwa najaribu kuangalia kwenye benchi la ufundi. Alikuwepo Benchika kama head coach, lakini alikuwepo kocha msaidizi, akawepo na Matola. Matola hakunyanyuka kabisa, amekaa kwenye benchi. Maana yake anaona bosi wake ameweka mipango yake vizuri na mipango inaendelea vizuri. That is a professionalism. Lakini ukiachilia mbali hilo, hata misafara namna inavyoenda imepangiliwa kwamba tunaenda labda nchi fulani ambayo tunahofia kwamba kuna figisu za hapa na pale, lazima kuna delegation officers wanaotangulia, wanakwenda kuangalia tunafanya nini, tunakula nini kwa nyakati gani, na tunafika uwanja gani, usafiri wetu wa basi kutoka airport kwenda hotelini unakaaje. Unaona, hivyo vitu vyote tunazungumzia habari ya professionalism. Njoo kwa upande wa Yanga. Yanga inaongozwa na viongozi ambao ni vijana, Engineer Hersi Said, lakini pia na makamu wake. Ukijaribu kuangalia pia tuna mbunge wetu wa Igunga wa jimbo la Manonga, namna ambavyo anashikana kwa pamoja kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo, lakini pia uwekezaji ambao umewekwa na GSM kwa upande wa Yanga unalipa katika nyakati sahihi. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia vitu hivyo vitatu ambavyo nimekuambia vimeweza kusaidia timu zetu mbili kuingia hatua ya robo finali, na tumeandika historia.
Tumeandika historia, tumekuwa kwa msimu huu, maana yake ni nchi pekee ambayo imeingiza timu mbili.
Scenario ambayo ipo, watu wengi ukisikia baadhi ya wachambuzi na waandishi barani Afrika, waandishi nguli wanasema kwamba yani kufanya vizuri kwa timu za Tanzania au na timu nyingine ambazo zinatoka kanda tofauti tofauti, kwa mfano Mamelodi Sundowns zile ambazo kuna wakati zilipotea, sasa hivi zimeanza kurejea, ni kutokana na timu kutoka ukanda wa kaskazini, mataifa ya kaskazini kwamba zimeanza kupoteza nguvu ya kifedha na wana kipindi kibaya ambacho wanapitia. Kwa hiyo ndio maana tunaona timu nyingine zinafanyaje, zinaibukia. Kwa hii kauli inaandikwa na waandishi na majarida makubwa barani Afrika ina uhalisia ndani yake.
Kwanza mwandishi lazima afanye kazi yake, anafanya kazi ya kufanya analysis, sawa sawa, eh? Ana read alafu ana analysis, yani anasoma alafu anachambua. Wako sahihi waandishi, lakini katika maisha ya kawaida kuna economic kwa maana ya uchumi na security kwa maana ya ulinzi. Katika maisha ya kawaida ukishakuwa na uchumi ukajitanua, maana yake utaenda kudamage wale ambao hawana power. Kwa hiyo sisi tumewekeza uchumi, uchumi wetu umetulipa, tumewasukuma mbali ambao hawana fedha. Kwa hiyo hiyo ndio nyakati yetu ya kutamba.
Kwa maana hiyo kwamba ni nguvu ya Mo Dewji kwa upande wa Simba na nguvu ya GSM kwa upande wa Yanga.
Kwa hiyo sasa hivi kumsikia mchezaji yoyote anataka kuja Tanzania au Simba na Yanga wanamhitaji mchezaji, anakuja. Sisi hatuna mishahara mikubwa sana kivu, lakini lazima aje. Kwa nini? Sisi yani kwa sasa hivi ndio tuko kwenye peak. Yani ndio tumeliteka soko la Afrika Mashariki na Kati.
Ni kama Saudi Arabia ndogo ya
Kuna nyakati timu za Kongo zilikuwa ziko vizuri sana. Bahati mbaya ikatokea mambo ya siasa siasa kule na Moise Katumbi kama unavyofahamu, uwekezaji wake ukashuka. Kwa hiyo kipindi kile sisi tunajitafuta, wao walikuwa juu. Sasa hivi sisi tumejitafuta, tumejipata, ndio tuko juu. Kwa hiyo wacha wachambue hivyo hivyo kwamba Tanzania tuko juu kwa sababu wenzetu wameshuka. Ukishuka maana yake utawaachia nafasi wengine, lakini hayo maneno kuna nyakati yanakosa maana. Kwa sababu gani? Sisi tunawabiti Waarabu, tunampiga mtu kama Wydad yuko nafasi ya pili barani Afrika kwenye ubora. Al Ahly mwenyewe anapumulia kwa dirisha. Hawa ndio wana mafuta, wanaenda kuchukua fedha, wanakuja nayo wanawekeza kwenye mpira. Al Ahly akihitaji mchezaji kutoka Uingereza ambaye ni asili ya kwao, anamrudisha, anamwambia kisima kimoja kitakutosha, wewe rudi. Rudi nani. Kwa hiyo haya ni maneno tu, na sisi tutaendelea kupambana na kinachofuata sasa hivi. Timu za Tanzania kufuzu hatua ya robo finali is not a news. Habari ni kwamba timu za Tanzania zimechukua kombe au ziko finali au ziko nusu finali. Hiyo ndio tunaweza kuzungumza ni habari. Kwa nini? Kwa mfano wachezaji ambao wako Tanzania, mtu kama DRC yuko kwenye timu ya taifa. Sasa sio bora. Hawa kina Chama, sio kina Pacome, kina nani? Wako kwenye timu ya taifa. Henonga yuko kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo unaweza kusema sio bora kwamba tumepata ndondokera labda kwa namna moja ama nyingine. Hatubezi timu za Afrika Kusini. Ziko vizuri, lakini mpira unazungumzia kuna kitu kinaitwa time and space. Yaani ni nyakati gani umekutana na nani na umepata matokeo hayo. Inawezekana kwenye mchujo hatujakutana labda na watu wa Afrika Kusini kina Mamelodi sio kina nani tukakwepeshana, lakini ndio mpira wenyewe. Ndio mpira wenyewe, kwa sababu kwenye rekodi inaandikwa huyu na huyu kwenye head to head walikutana lini.
Sawa. Kabla hatujaenda kuizungumza timu moja baada ya nyingine.